It's your girl Moh here.
And Mpym. So guys, today we'll be cooking managu ama African Nightshade.
Managu Nightshade.
Ama nyinyi mnahitaji kwa lugha yenu?
Watuambie hapo chini.
Comment hapo chini, sawa? Haya, twendeni tuanze. Na msikose kusubscribe, subscribe, subscribe.
Subscribe. On to our today's ingredients. We have our managu here, of course. Tumeosha. We got this at 100 bob. Those bunches that go for 5 bob each. Here we have
Soup.
onion, red onions, one big bulb. Here we have our cooking oil. Utaweka kutegemea na vile wewe unapenda. And chini yake we have dhania here. Tuko na maziwa tuzo. We have tomatoes, two large ones. Here we have garlic paste, we have salt to taste, and then we have capsicum, or is it green pepper?
Capsicum.
However you call it.
Hoho.
So let's get started. Put water in your saucepan and bring it to boil first before you put in your vegetables. There you go. Maji yetu yamechemka. So we're going to put in our managu. We're doing something we call blanching.
Bla?
Blanching. Ile ni kama vegetables ile tuseme tu chakula chochote unaweka kwa maji inachemka for a short period, alafu unatoa, you run it through, yeah, cold running water, yes, si necessarily running, so that's blanching.
Cold water. Okay.
2 minutes alafu tunatoa. So the cold water ina stop, it pauses the, it halts the cooking process. 2 minutes, we'll be back. Set your timer. 2 minutes later. 2 minutes later. Ama tunataka kuisema aje?
2 minutes. 2 minutes.
Later. Angalieni hivi ziko sawa. So what we're going to do, we'll drain the water and then tuziweke kwa running water. Not necessarily running water, but cold water, to stop the cooking process, or rather to pause. We're draining the water. Be careful usichomeke na steam.
Hapo unaweza fanya steaming ya uso kama kazi.
Kabisa kabisa, alafu uso wako utanuka managu.
Songesha tu steam uso karibu. Tanao.
Ice cream ni kama inaingia hadi kwa ngozi. So after draining the water, this should be our next step. Tunaziweka hapa and then we'll pour in some water. Maji baridi, but not from the tap because we don't have running water at the moment. Sijui ni nini inatengeneza. So basically run cold water kwa mboga zako and then you press them like this. That's enough. Yep, swiftly. Tunataka kukata mboga zetu. Make sure your hands are clean. Nazikata tu. Vegetables chopped, tunaweza kata kidogo kuliko hizo, but these ones are generally okay for kienyeji.
Hata kuna wenye hawakati.
Haipendi kukatwa sana. Yeah, wengine hata hawakati kabisa. Sasa si twende. Pani yetu imekauka, so we'll put in our oil. Tegemea na vile ambavyo unapenda. We give it some time to get hot, then we'll go in with our onions and our garlic as well.
Onions.
Mafuta imechukua moto. Tena ilikuwa maji, ama ni kitunguu yenyewe ilikuwa na maji.
Iko tu sawa. Mafuta imepata moto vizuri.
Our onions. Give them a stir and give them some time till they get translucent, and then now you can add your garlic. See our onions zishaanza kukua translucent. So at this point, wacha tuongeze garlic yetu ndo ziive pamoja. 3 cloves of garlic. Give it another stir. Now we can give it some time to cook. Zimeiva. So wacha tuweke capsicum, bell pepper. Mbona inaitwa bell pepper na hata si kali?
Bele, bele.
Bell pepper. So by the way, nilirealize ikikaa sana, ikipika iko na ukali ni kama pilipili.
Yeah, inakuanga kali. Hata kuna tu zingine ni kali, kuna the male and female.
Ni kali tu. How do you know when is male?
Ah, female ndo ile kali. Iko na nini? Wait. Tatu, three parts na ingine iko na four parts.
Oh, hizo segment eh. Sasa female ni gani?
Yenye iko na four.
Hiyo female. So, umeona tumeweka nyanya. I love adding my sauce at this point, ndio ive na nyanya. Siweke nyingi sana.
Kachumvi, unanyunyuzia kachumvi.
And then tufunike ziive na steam. Yeah, we'll be back in 2-3 minutes. Nyanya zitakuwa sawa. Let's see how our nyanyas are doing. Ah, naona zimeiva vizuri.
Zimeiva.
Bonde bonde. Sasa wajua ni kama tushamaliza kupika.
Juu tayari mboga ilikuwa ishaiva.
Shaiva. Then you don't want to overcook.
Haya guys, mjaribu hiyo recipe yetu ya kupika managu. Mtapenda.
Naona nyanya iko sawa. Tuweke mboga zetu. Mboga zetu tuweke dhania na mboga tumalize. Weka dhania. Mboga aside. Tuweke mboga. Kumbe zilikuwa ni nyingi.
Naona imejaa sufuria.
Si kidogo, nilikuwa nazidharau tu bure. Ulisema hizi ni hii kufanya nini? Vile zimekuwa kidogo. Msamiati zinafanya nini?
Zimenywea.
Yeah. Unaanza kama ni nyingi, ukimaliza
Nyingi afu zimenywea.
ndasema tu unapenda ikuwe na majimaji, hiyo ndio ina determine the amount.
Alafu pia at this point unaweza add kama wewe ni mtu wa ka cubes, Royco cubes, unaka add hapo juu.
Yeah, unaweza weka. Lakini kwa kawaida siweki spices nyingi kwa kienyeji. Unaonaje hapo? Iko tu sawa.
Navutia.
Si maji maji sana. Haijakauka sana.
Ama kuna ile inaitwa cream.
Yeah, unaweza weka pia cream. Si lazima uweke maziwa.
Coconut pia, coconut cream, milk.
Yeah. Coconut milk, tui la nazi.
Tui la nazi ile zito.
Hapa ni dakika ngapi? 2.
2 minutes. Our food will be
Weka moja ukipenda. Hiyo maziwa tu ichemke. When we are good to serve. Unaona ni haraka? 15 minutes. Tuko tushamaliza.
Guys, we have come to the end of the show.
Yes.
And here's our final product. Take a look.
Presenting Managu and ugali.
Our managu served with white ugali. Karibuni. Wacha tuonje. Niwaambie ile utamu iko hapa. Mate inanitoka tayari.
Kutoka muda wa kungoja. Haya, lazima mimi nijionje mwenyewe.
Scrumptious. Karibuni ugali. Guys, msisahau kusubscribe. After watching this video, kindly like, comment and share below.